Unapita kwenye hali ya maisha inazalisha maswali, huna majibu. Unapita kwenye changamoto, huelewi cha kufanya. Sasa unafanyaje katika hali ya namna hiyo? Omba upewe uwezo wa kutumia hali unayojisikia katikati ya jaribu kama mtaji wa kupata uwepo na msaada wa Mungu. Sasa unapokuwa katikati ya jaribu, aina ya jaribu unalokuwa linaleta aina fulani ya hali unayojisikia ndani. Mimi ninachotaka, ile hali utakayokuwa unajisikia, ile hali utakayokuwa unajisikia, uitumie ile kama mtaji. Ngoja nikupe mfano. Angalia kwenye ubao wangu. Unaweza kuwa katikati ya jaribu, usiandike tu hayo, hayo ni mifano tu. Unaweza kuwa katikati ya jaribu, unasikia huzuni. Yaani uko katikati ya jaribu afu jaribu linazalisha huzuni. Maana yake unatakiwa utumie huzuni hiyo kama mtaji wa kupata msaada kutoka kwa Mungu. Mfano mwingine, unaweza kuwa katikati ya jaribu na kusikia hali ya uchungu unapokuwa katikati ya jaribu. Utumie uchungu kama mtaji wa kupata msaada kutoka kwa Mungu. Tunaelewana sawa sawa watakatifu, eh? Angalia, katikati ya jaribu utasikia hali ya kujitenga labda peke yako. Wangapi shai kupita kwenye ile hali utamani hata kukaa karibu na watu, yani utamani uwe peke yako tu? Wangapi shai kuwatokea hiyo hali? Ehe. Sasa unajisikia hali ya kujitenga, yani umepita kwenye hali fulani unajisikia kujitenga. Itumie hali ya kuwa peke yako kama mtaji wa kuhakikisha kwamba unapata uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, uweza wa Mungu, ili upate msaada kutoka kwa Mungu. Yaani ukijitenga ukawa peke yako, kule unakokuwa peke yako kule, itumie ile hali ya kujitenga na watu ndio kama muda wako sasa labda wa kuomba, muda wako wa kusoma neno. Yaani ile hali inayokuja unapokuwa katikati ya jaribu, itumie kama mtaji. Haleluya watakatifu. Angalia tena. Unaweza ukasikia hali ya kutotaka kula chakula. Wangapi ushawahi kupita kwenye changamoto mpaka hamu ya kula inapotea? Sasa unaigeuza, usiishie tu kutokula chakula. Tumia huo muda kufunga na kuomba na kuhakikisha kwamba unapata uwepo wa Mungu na msaada wa Mungu. Kwa maelezo tu hayo kwanza machache, si tayari umeshanipata hapo sawa sawa? Kwa hiyo unachotakiwa ujue ni kwamba unapokuwa kwenye jaribu kuna hali zitaibuka kulingana na jaribu unalopitia. Mwingine unajisikia tu kulia. Unajisikia tu kulia machozi. Sasa usilie machozi ya bure. Sijui kama tunaelewana sawa sawa, eh? Unajua hata kwenye maombi Mungu anajibugi vitu viwili. Anajibu maombi alafu anajibu machozi. Ndio alivyomwambia Hezekia, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Sasa usilie yale machozi bure. Yaani yale machozi bora uyalilie katika hali ya kimaombi. Tunaelewana vizuri wapendwa? Unajisikia sasa jamani hali mbaya hii, ujisikia hata hamu ya kula. Usiishie kushinda njaa. Sema sasa hamu ya kula imepotea. Huu ndio muda mzuri sasa wa kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo unageuza zile hali zinazokuja na jaribu. Jaribu likija na kilio, unasema siwezi kulia tu bure bure, naenda kulia machozi ya kimaombi. Jaribu likija na huzuni, unasema siwezi kuiacha huzuni hivi hivi, naitumia huzuni ya kimaombi izalishe mzigo wa maombi huku ndani. Jaribu likija na hali ya kujitenga peke yako, unasema najitenga peke yangu, sio kwamba ili nikae nihuzunike, najitenga peke yangu nipate baraza na Mungu. Angalia Mathayo 26:36 39. Mathayo 26:36 39. Tutaenda kwa haraka wapendwa wangu. Andika hiyo mistari alafu nikueleze. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, wale wanaofahamu ni Yohana na Yakobo. Angalia kilichotokea. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Hebu sema hali ya ndani. Sema tena kwa sauti, hali ya ndani. Hiyo ndo hali ya ndani aliyokuwa anaipata, huzuni, sonona. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Sasa angalia, ndipo akawaambia, sikiza alichowaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Hiyo ni hali ninayoisikia huku ndani.
Hiyo ni hali inayonipata huku ndani kutokana na jambo ninaloenda kulikabili au kutokana na jambo linalonipata sasa, ninasikia huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Ona alichowaambia, tuigeuze hii huzuni kuwa makesha. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo, bali kama wewe utakavyo. Yaani alichokifanya, hali aliyoisikia huku ndani aligeuza vile ilivyo iwe mzigo wa maombi. Biblia inatuambia wazi, wanafunzi wake na wenyewe walihuzunika, ila wao walilala. Kwa hiyo huzuni yao ikazalisha usingizi, huzuni ya Yesu ikazalisha maombi.